Target yetu ni kuingia nusu finali au finali, na ndio maana ndio tumeanza. Mwana Simba wote target yake ni nusu finali aiza finali. Kwa hapa ndo katika njia ile ya kuelekea huko finali na nusu finali, ndo kama unavyotuona ndio tunaelekea huko katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo hii ni kitu kwetu sisi cha kawaida tu, kwa mwana Simba wote anaona kitu cha kawaida tu hichi hapa.
Naam, na upande wa pili wamekuwa wakibeza kidogo kutokana na kwamba wao wamekuwa wakipata ushindi wa goli nyingi, goli za kutosha. Kwa upande wenu goli mbili mbili hivyo hivyo, ado ado, lakini mnasogea. Pengine mnaiona Simba ikiwa inazidiwa ubavu na upande wa pili.
Au unaangalia wao wamecheza na nani na sisi tumecheza na nani. Sisi tumecheza hawa nyumbani kwao Malawi, mechi ya marudiano tumecheza hapa Lupaso. Wao timu waliocheza nao wamecheza nayo wapi? Mechi ya kwanza wamecheza na wapi na mechi ya pili wametoka nayo wapi? Sisi mechi zetu zote mbili ulivyoona tumecheza kama nilivyosema, majina ya Moses watu wapewe ovyo, majina ya Moses. Ukiona mtu amepewa jina la Moses kuna kitu mbele ya safari. Huyu ni wa jina langu mimi mwenyewe si Moses. Kwa hiyo unapoitwa jina la Moses lazima ulipe hadhi na heshima yake. Moses Phiri ni mtu ambaye kama kaja kukomboa Simba Sports katika ile nafasi ya forward. Tumepata tabu sana kuhusu maforward wetu, lakini mwenyewe nafikiri umeona uchezaji wake wa leo, magoli aliyofunga, magoli bora, magoli mazuri, atatusaidia sana kwa kweli. Sina cha kumpa sana sana, ni kumwombea tu maisha mema tu, asipate majeruhi na nini, maana majeruhi nayo yanalostisha sana sana kaka.
Naam, Juma Mgunda anafanya vizuri kwa sasa ndani ya Simba. Mpe maua yake akiwa bado yupo Simba, kabla baadaye kikombe akijaingia shuba.
Mgunda ni kocha mzuri, kocha mzuri na anajua kama watu tunavyomuita sasa hivi Guardiola mnene. Anajua jinsi ya kuelekeza timu yake, kuelekeza wachezaji, anaelewana wote katika benchi lao la ufundi, sababu zake zina tija. Wachezaji wote unaona kama wamechangamka sana. Yaani ile Simba yetu ile ambayo sisi tunaitaka ndio hii tuliona. Mwana Simba wote leo kakumbuka Simba zetu zile za nyuma, yani hapa Lupaso, na ndio kama unavyoona. Tumecheza na timu moja kubwa na tumepata matokeo mazuri. Tumepiga kama kawaida pila Zuchu, pasi maini, watoto tumeenjoy kakangu. Si unajua maini anakula hata mtoto mchanga kakangu.
Pira Zuchu ndo pira gani hilo Simba Ulaya?
Pira la burudani, burudani muda wote unatikisa kichwa, muda wote una fly, muda wote unacheka tu kakangu.
Sasa hivi mmehama tena kwenye biliani.
Haya, inategemea kila mechi na staili yake. Kuna siku nyingine unacheza biriani, kuna siku nyingine Suma JKT, siku nyingine Prison, kila siku na mechi yake tu kakangu, na jina lake. Sina cha kuambia wala nini, nachoambia tu tumtangulize Mungu mbele. Mungu ndo anajua kesho yetu, kwa sababu Mungu ndo kila kitu. Kwa mfano kama leo tumeenjoy, tumefurahi, tumepiga pasi milioni 12 na laki 5, wote tumefurahi. Kwa hiyo ndio hivyo ninavyoambia tu wana Simba, dua, dua, dua ndo kila kitu, inshallah tutafika mbali, tusiwe na pressure yoyote. Kakangu.
Bana, shukrani sana.
Bana, pamoja pamoja pamoja. Ukitaka kujua umuhimu wa makalio simamisha kichwa, yani ndio.